Tunamshukuru Mungu ametupa neema tena leo tuzungumze maneno.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Hivyo.
Pasta, tumepitia hali ngumu sana na wewe ni shahidi.
Yeah.
Wewe ukasafiri mpaka Bukoba, karudi tena ukasikia jambo jingine hili, na ubaya hili jambo umelisikia la pili, tuko wote wawili.
Yeah.
Ukaniambia Jimmy tuache, yani ile neno mpaka leo linazungumza, tuache ujanja ujanja, ukasema tuache mambo, tufanye kazi ya Mungu, tufanye tu kazi Mungu ambayo ametuitia huko duniani, si janja janja zingine hazifai.
Yeah, ni kweli. Yaani hichi kipindi kilichopita hapa kwa muda mfupi kabisa, mimi binafsi na naamini hata watazamaji wengi wa Tanzania wengi kwa ujumla, na kama sio duniani, wamejifunza jambo gumu kidogo.
Mm, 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 mm,
Wamejifunza jambo gumu, lakini nizungumzie particularly wa Tanzania.
mm,
Wamejifunza jambo gumu kidogo, na liwe kweli funzo kwetu.
mm, mhm,
Tuache kweli mambo ya ujanja ujanja, tuache ujanja ujanja.
mm, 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 mm,
Tumekuwa yani tunaishi kana kwamba yani kuna kitu fulani tuna race nacho, yani kuna kitu fulani tunakikimbiza, kuna kitu fulani inatakiwa tukipate, kuna kitu fulani inatakiwa tukikipata hicho ndio kuna mambo fulani yatakuwa yamekamilika. Ni uongo kabisa. Hakuna kitu kama hicho, Jimmy.
mm,
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu cha watu asubuhi unaamka mbio, huyu anakimbilia hapa, huyu anakimbilia kule, huyu anafanya hichi, huyu anasema hichi, huyu anafanya hichi, ili mradi tu afikie tu goal yake fulani ambayo anaiona kwamba hiyo mimi nikipata hichi nitakuwa hivi. Unajua nikijenga nyumba pale sehemu fulani nitakuwa hivi. Unajua nikipata nani pesa kiasi fulani nitakuwa hivi. Nikilipwa mshahara kiasi fulani nitakuwa hivi. Kila mtu yani anawaza akipata, akipata, akipata kwamba akipata atakuwa na maisha fulani. Akipata atakuwa na maisha. Sio kweli.
mm,
Hakuna ukweli. Hakuna maisha hayo.
mm.
Yaani kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman kwenye watu wa kale huko.
Mhm. Ndio.
Ni kati ya watu ambao kama sio peke yake, sidhani kama kuna mwingine.
Mm.
Mimi nimejaribu kufikiria na nimejaribu kupita kwenye sidhani kama kuna mtu ambaye amewahi kuishi maisha ya Suleiman.
Mhm. Mm.
Sidhani kama yupo na sidhani kama atatokea.
Mm.
Ukimsoma Suleiman ameishi maisha ya kila namna.
Mhm.
Maneno yanasema kwamba hakuna jambo ambalo aliunyima moyo wake. Yaani kila jambo alilolitamani alijipa.
Mm.
Yaani kila moyo wake ulichokitamani alikipata.
Mm.
Akitafuta tu kufanikiwa katika namna ya maisha yale kwamba nikipata hivi, nikiwa na mwanamke mmoja nitaridhika, nikiwa na wapili nitaridhika zaidi, nikiwa na watatu nitaridhika zaidi, nikiwa na 10 nitaona ndio safi zaidi, nitakuwa na 20.
Mm.
Yule alikuwa na mamia.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Yaani kila alipokuwa anawaza kwamba nikifanya hili ndio nitaridhika zaidi, nikifanya hili ndio nitaridhika zaidi, nikijenga manyumba yakiwa ilikuwa jumba kubwa likiwa hivi ndio nitaridhika zaidi, nikijenga nyumba ya dhahabu tu hiyo ndio nitaridhika zaidi.
Mm. Mm.
Yani kila alipokuwa anafanya na kila alipokuwa akifanya akimaliza, anakuta kwamba kile ambacho alikuwa anafikiria kwamba angefanya angeridhika, anakuta kumbe sio kweli, kunatakiwa cha zaidi zaidi, anaenda mbele.
Mhm. Mm. Mm.
Sio kweli, anaenda mbele. Sio kweli. Yaani alifanya kila kitu chini ya jua. Anasema hakuna ambacho sijafanya chini ya jua.
Alivifanya,
Alivifanya vyote. Hakuna ambacho sijapata chini ya jua. Alivipata vyote.
alipata.
Yaani hakuna. Lakini huyu mtu anaitwa Suleiman, mwisho wa siku alikuja kuzungumza haya maneno. Akasema hii hakika ni kujilisha upepo.
Yeah. Eh?
Yaani ni kujilisha upepo. Ni kujilisha upepo.
Mm.
Mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na marehemu Ruge siku chache kabla hajaondoka kwenda South Africa.
Mm.
Ametoka tu India.
Mhm.
Alipotoka tu India akawa hapa kwa mamake Mikocheni, na nipigia simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia, Pastor, nataka tuzungumze na wewe.
Mhm.
Nikaenda mimi na mke wangu Mikocheni pale.
Mhm. Mm.
Na nilipofika pale nimkuta yuko pale na mama, tukazungumza sana.
Mm.
Kati Ya vitu ambavyo Ruge aliniambia. Kati ya vitu ambavyo Ruge aliniambia, Pastor, nimejifunza mambo mengi sana katika kipindi hiki. Yaani kipindi hicho anaugua. Nimejifunza mambo mengi sana. Mungu nafikiri amefanya hivi makusudi nitulie nitafakari.
Eh?
Mungu, haya maneno mimi nazungumza aliniambia.
Uko na wife?
Niko na wife. Ananiambia Mungu nafikiri amefanya nitulie hivi nitafakari tu, labda yamkini kwa maisha yangu ni ya tafakari tu, ila kuna jambo moja nimeliona, ili neno sitaka nilisahau, ila kuna jambo moja nimeliona kwamba inatakiwa tumtumikie Mungu.
Alisema hivi.
Ila mimi hilo nililipokea alivyoniambia, ila nitakizungumza kitu kingine hapa mbele ambacho nimekiona baada ya maisha yake. Inatakiwa nimtumikie Mungu. Mimi nitarudi kazini. Aliniambia maneno, nitarudi kazini. Na nikirudi kazini, kama nilifanya mbili, nitafanya 1000. Hivyo umesikia alichosema?
Kama nilifanya mbili
Kama nilifanya mbili, nitafanya 1000. Ni mara ngapi hizo?
zaidi, yani ni zaidi.
Yaani sio mara mbili tu, sio mara tatu, sio mara nne tu, sio mara, yaani nasema kama nilifanya mbili nitafanya 1000. Ndio neno aliniambia Ruge. Yaani nimekaa nimejitafakari, nimegundua kwamba vipo vitu vingi tumekuwa tunakimbizana navyo, tunavifanya, tunafanya nini. Ila katika kutafakari yangu yote, pastor aniita pastor na akaniambia maneno haya, nikasema, akaniambia wako watumishi wengi wametaka kuzungumza na mimi. Wapo wengi wametaka kuzungumza na mimi, hasa kipindi hichi kigumu, nimetangazwa na umwa na nini, wengi wamepiga simu wanataka kuja kuzungumza na mimi, ila moyo wangu umetaka kuzungumza na watu wawili tu. Nisikilize haya maneno sasa. Moyo wangu umetaka kuzungumza na watu wawili tu, na nilimwambia Sam, aniambia sijui sasa Sam angekuwepo hapa ningemuuliza. Alisema nilimwambia Sam, sema moyo wangu unataka kuzungumza na watu wawili tu. Nataka kuzungumza na Pastor Ceasar na Dr. Eli. Basi. Anasema katika tafakari yangu nilivyojifunza, katika kutafakari kwangu huko ambapo Mungu naamini ameniweka chini kipindi hichi, nimeenda India, nimeenda wapi, nikae tu nitafakari. Katika kutafakari kwangu nasikia moyoni mwangu kwamba kama nilifanya mbili nifanye 1000. Katika namna ya kufanya mema, katika namna ya kufanya, yani namna fulani ya kugusa maisha, katika namna ya kimungu, katika namna isiyo ya kawaida. Yani naona na nasikia kufanya kazi katika namna isiyo ya kawaida. Ndio vitu ambavyo wananiambia. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwangu walivyokuwa wananiambia ilikuwa ni ujumbe mkubwa mno.
Mkubwa.
Baada ya yeye kufariki, kitu ambacho nimekiona, testimony ambazo nimezisikia, kama Ruge anasema alifanya viwili, zile ambavyo nimesikia yeye anasema alifanya viwili.
Viwili.
Hivi sisi tunatakiwa tufanye nini? Kama yeye anasema yeye alifanya viwili, sisi tunatakiwa tufanye nini?
Sijui.
Tunatakiwa tufanye, yani tufanye, yani tufanye. Siku zote kuna wakati fulani niliwahi kuhubiri kitu fulani wakati tuko studio yetu wakati huo bado haija nani, tuko kule juu. Nilizungumza worship, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sijui kama unakumbuka. Nilihubiri, nilifundisha hicho kitu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli sio katika namna ambayo sisi tumejiwekea tunaimba. Nilikuwa sasa hivi nakuja, nilikuwa nasikiliza station moja, kama nasema mipango fulani ya timu fulani ya kuimba sijui ya kanisani, kwaya. Kati mipango yao wamehitaji, lakini mpango mmoja wao ambao waliusema wakasema ni kumwabudu Mungu kwa njia ya uimbaji. Nilifundisha hicho kitu nikasema hakuna kitu kinaitwa kumwabudu Mungu kwa njia ya mwimbaji. Huwezi kumwabudu Mungu kwa kuimba, haiwezekani. Hakipo hicho kitu Jimmy, hakipo. Tuache hadithi hadithi. Watu wa Mungu, tuache hadithi. Huwezi kumwabudu Mungu kwa kuimba. Hakuna kitu kinaitwa kumwabudu Mungu kwa kuimba. Hakipo. Ila kuna namna ya kumwabudu Mungu. Kama tunataka kweli kumwabudu Mungu, basi tufanye kumwabudu Mungu. Maana mara fulani kwenye Isaya anasema kwamba watu hawa wananiabudu, wananikiri kavu kwenye vinywa vyao. Watu hawa wananiabudu kwenye vinywa vyao, lakini mioyoni mwao wako mbali na mimi.
Kwa hiyo inakuwa ni kama mazoea.
Yaani unazungumza tu, yani unazungumza tu, unaimba tu, unanyosha mikono namna hii, lakini ndani ya moyo wako inside, wewe ndani kabisa hakuna kitu, hakuna unachoabudu, mweupe.
Unaimba tu, lakini ndani humu inside mweupe,
Yani ukitoka hapo hamna unachofanya, ufanyi chochote cha kumgusa mtu.
hamna chochote.
Kumwabudu Mungu maana yake is touching lives.
Come on.
Kumwabudu Mungu ni kugusa maisha.
Ya mtu.
Kama kuna mtu ambaye mimi naweza kusema kwa testimony ambazo nimezipata, kwa testimony ambazo nimeziona, mimi nimekuwepo hapa Dar es Salaam, Mikocheni, nimetoka hapa nimeenda mpaka Karagabaini, mpaka Karagabaini ndani kabisa. Mimi vitu ambavyo nimevishuhudia na macho, vitu ambavyo nimeviona kwa macho, kama kuna mtu alikuwa anamwabudu Mungu, Ruge alikuwa anamwabudu Mungu. That is worshiping. He was touching lives. Alikuwa anagusa maisha.
Maisha ya watu.
Kumwabudu Mungu ni kugusa maisha. Mshike mtu mmoja mkono uende naye juu. Haina maana utakapokuwa unashika watu kwenda nao juu, hakuna wengine watakaokuwa wanazungumza mabaya kuhusu wewe.
Watazungumza.
Watazungumza sana mabaya kuhusu wewe. Hata Yesu wakati anagusa maisha ya watu, watu walizungumza mabaya. Hamna mtu alizungumza mabaya kuhusu yeye kama Yesu, hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Ila alikuwa ni mtu ambaye aligusa maisha ya watu wengi kuliko. Hata leo ndugu yetu ameondoka, wapo waliokuwepo kipindi hicho wanazungumza mabaya kuhusu yeye mengi mengi, ila ghafla wameprove wrong kwamba no, ninyi ndio wabaya, ninyi ndio wabaya, kwa sababu mlikuwa hamuoni, yani mlikuwa hamna macho ya kuona, mlikuwa na macho yenu ya kimwili mliokuwa mnatazama.
Mabaya tena mengi, lakini ghafla tu wame prove wrong. Come on.
Kwa hiyo hata sisi tuishi maisha hayo, tuishi maisha ambayo wapo wengi wanaotuzunguka wanasema sisi ni wabaya, ila sisi tuishi maisha ya kugusa maisha ya watu, tuishi maisha ya kugusa maisha ya watu kila wakati.
Kama draft hivi.
Kama draft, unagusa tu, unagusa tu, unagusa. Ipo siku isiyo na jina, yatainuka mawe yatasema ulivyotenda, yataibuka mawe yatasema, mimi juzi nimeyaona mawe yakisimama. Mawe, watu ambao ndugu yangu Mtahaba kama angeinuka angesema mimi huyu sijawahi kumuona, simjui ni nani huyu, we nani?
Simjui ni nani huyu?
Yaani anaweza kumshangaa kabisa, lakini ameinuka anasema. Kuna watu nimewasikia baba, baba, baba. Kuna watu yule angeinuka sasa ile pale akasema, wewe unaniita baba, mimi nimekujua lini? Kwa nini? Alikuwa anagusa na bila kujali. Ila wale waliokuwa wanamzunguka wote walikuwa wanaona kwamba agusi, huyu mtu mbaya, mtu huyu mbinafsi, huyu mtu ni hivi.
Oh. Agosi.
Lakini kumbe kuna watu wanaguswa. Sasa hayo ndio maisha ambayo nataka tuishi. Hayo ndio maisha ambayo wakati naongea naye pale Mikocheni, siku chache kabla hajaenda South Africa, aliniambia, Pastor, nikirudi. Hayo ndio maneno aliniambia, Pastor, nikirudi kama nilifanya 2 nitafanya 1000. Sasa kama yeye hakupata nafasi ya kurudi kufanya 1000, sisi kama tunafanya moja tufanye 2000.
Zaidi.
Tufanye 2000. Let us tuifanye hii dunia iwe mahala pazuri. Let's make this world a better place to live. Tuifanye dunia hii iwe mahala pazuri. Na mtu peke yake ambaye anaweza kufanya dunia hii iwe mahala pazuri ni mimi na wewe Jimmy. Basi hakuna mwingine, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe unayenitazama.
Bas, hamna mtu mwingine.
Tunaweza tukaifanya hii dunia iwe nzuri. Mimi na wewe ndio tunaweza kuifanya hiyo familia yako iwe nzuri. Mimi na wewe. Yaani wewe unaweza kuibadilisha familia yako ikawa nzuri. Uwe munyu.
Uwe laini.
Uwe laini, yani mtu anapenda yani anapenda tu kukusikiliza, anapenda kukaa na wewe.
Nimelipenda sana hilo neno.
Anapenda hivyo. Kwa nini? Kwa sababu you touch lives. You touch lives.